Baada ya kuwepo kwa taarifa za kukamatwa kwa wakili Dickson Matata ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Magharibi, kudaiwa kukamatwa katika kituo cha polisi cha Kibiti na kuwekwa lock up katika kipindi cha muda wa takribani saa moja. Taarifa ambayo Dickson mwenyewe aliandika kupitia ukurasa wa X alisema imetolewa amri na OCCID wa kituo cha polisi Kibiti niwekwe ndani. Taarifa hiyo ilizua taharuki katika mitandao ya kijamii ambapo mawakili wenzake akiwemo Jebra Kambole na wengineo wakitaka kuachiliwa mara moja. Mimi Online imekutana na wakili Dickson Matata na ambaye ameeleza kwa kina kilichomsibu, lakini sasa yupo huru na akueleza kuwa alikuwa akishughulikia shauri la mteja wake.
Sasa mimi nimeruhusiwa, niko nje, ila OCCID kanikataza nisiingie ndani, na kwa hiyo si mteja wangu yuko ndani, niwekwe ndani. Ni bahati nzuri tu baada ya yeye OCCID kutaka mimi niwekwe ndani, alikuja OCD akakataa, akasema hakuna sababu ya kuniweka ndani kwa sababu kwanza hakuna nilichokifanya cha kuweza kuniweka ndani, lakini pia niko kutimiza wajibu wangu kama wakili kuhakikisha haki za mteja wangu zinatekelezwa.